Wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumpungia mkono Edward Lowassa, ukiwashuhudia hapo kupitia picha zetu, lakini kwa msikilizaji unayetusikiliza kupitia radio pia utapata kuona namna ambavyo au kusikia namna ambavyo wana Ngarenaro nao wanamuaga Edward Lowassa. Haya, hawa hao ni wananchi ambao unawasikia msikilizaji na mtazamaji kwa mbali, sauti zao tukizipata kwa mbali kutokana na kuwa katika msafara huu, wakipunga mkono wa kwaheri kwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunaendelea kuzunguka katika mitaa ya jiji la Arusha hapa na baadaye tunaelekea Monduli kwa ajili ya kumfikisha Edward Ngoyai Lowassa pale nyumbani kwake, kijijini kwake, mahali alipozaliwa, lakini ndipo mahali anapoenda kuzikwa. Sehemu ambayo watamkumbuka kwa mengi, na tayari wameshayaeleza mengi ambayo yamefanywa na kiongozi huyo aliyeacha alama katika taifa la Tanzania. Kwenye upande wa siasa, akitoa funzo kwa wanasiasa vijana wanaochipukia, lakini hata walioko kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini pia kwenye sekta ya elimu, kwa upande wa wafugaji, kwa upande wa afya na mengine mengi. Maendeleo, ukizungumza maendeleo ya Arusha huwezi kuacha kulitaja jina la Edward Ngoyai Lowassa. Arusha ambayo tunaiona hivi sasa, Arusha ambayo tunaipita kwa kiasi kikubwa, Lowassa ana mchango wake katika maendeleo haya. Bado tuko eneo la Ngarenaro. Hili eneo ni kubwa na idadi ya watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na hapa msafara unasimamishwa. Msafara unasimamishwa wa wana Ngarenaro ambao wanamuaga Lowassa. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, Ngarenaro hiyo, wazee kwa vijana, watoto kwa watu wazima. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, natumai umeona mwenyewe na msikilizaji umepata kuona kile kusikiliza kile ambacho kipo hapa, wananchi wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa ambaye msafara wake unapita hapa Ngarenaro ukiwa safarini kuelekea kule Monduli mkoani Arusha. Monduli mkoani Arusha, eneo ambalo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Asha Haji na Musa Twangilo, bila shaka mnaona hali ilivyo hapa Arusha. Hii ni kuthibitisha kwamba wana Arusha wamepotelewa na mtu ambaye walimtegemea na mtu ambaye waliamini kwamba angekuwa nao kwa muda.